Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, na fungua nami katika kitabu cha Ayubu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, ambapo jana tulijifunza mengi tu, ambapo Bwana aligeuza uteka wa Ayubu, na kama vile alivyogeuza uteka wa Ayubu, pia tukajua kwamba, tukajifunza kwamba anaenda geuza uteka wetu pale ambapo tumefungiwa, mambo yametusonga, tumeshindwa tutatoka vipi, na Mungu anaenda geuza, na kile ambacho kitatrigger, kile ambacho utafanya ili kifanye huko kugeuzwa kukapate kudhihirika, maana ashageuza, lakini basi ni ile tu udhihirisho katika maisha yetu. Maybe haijadhihirika, hujaiona kwa macho, basi kile kinafanya basi kudhihirika kukuje kwa haraka, ikawa ni kwamba ni kuwasamehe marafiki zetu waliotukosea na hata familia zetu, na tulijifunza mengi hapo jana. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea zaidi asubuhi ya leo, na nikawa na tafakari tu, mpendwa msikilizaji, mara nyingi tu tunafika mahali tunajiuliza maswali, na hata wengine wetu tunafika mahali tunauliza Mungu maswali. Wakati mambo yanapokutendekea mabaya, mambo yanakuwa si mambo, unajiuliza Mungu kwa nini? Mungu kwa nini haya? Mbona nipoteze hiki? Mbona nipoteze kile? Naam, karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu hii ya Himizo asubuhi ya leo. Naam, ushajiuliza swali kama hilo kwamba Mungu, mbona hili limenipata? Ama hata kama sikuuliza Mungu, najiuliza mbona haya yamenipata? Kwa nini? Ni dhambi gani nimetenda? Unaanza kuangalia. Unajua mara nyingi yanapokutendeka kwa mlokole, mambo yanapoenda mrama, unaanza kuangalia ni wapi ulichemsha, ni wapi ulikosea, ni kipi ulikifanya ambacho si sawa. Kwa hivyo basi, napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba ufike mahali ulikuwa na kazi, umefutwa kazi. Ulikuwa na opportunity fulani ya kazi, pia umepoteza. Unafika mahali unaanza kujiuliza, nilikuwa labda na familia ambapo hiyo familia pia haipo pamoja tena. Nilikuwa mkulima, nimepata kwamba kuna shamba tulinunua, labda unajiambia shamba tulinunua kama familia, alafu shamba lenyewe imefika tu mahali ambapo basi yule ambaye alituuzia ametugeuka, na baada ya kutugeuka kidogo kidogo hivyo nagundua haya, shamba lenyewe amerudi kunyakua. Yani ameunda ukora. Wewe ulinunua ukamlipa pesa, lakini amekuja akalipa watu, kwa sababu kula alienda labda kiliumana, amekuja akalipa watu wakafanya ukora, akaongana, wakatoa ushahidi wa uongo, ukapata shamba ambalo ulinunua kwa hela zako kabisa, unajua uko sure, unasema hata Mungu ni shahidi, alikuwa anajua, lakini unapata kwamba imeponyoka, imeenda. Ulianzisha biashara ndio hiyo, ulinunua nyumba ndio hivyo, yani vitu vimeponyoka tu, unashindwa kwa nini. Na saa hizo si kwamba ni dhambi umetenda, si kwamba umechanganya miguu, hapana. We ni mchungaji, umenunua shamba la kanisa, lakini ndio huyo, kumbe uligongwa, haipo tena. Unajiuliza kwa nini Mungu, kwani si nilikuwa nanunua shamba la kanisa la huduma, pale ambapo watu wataabudia, mbona nimenyang'anywa hili shamba? Mbona nimenyang'anywa hii nyumba? Mbona yamenitendekea haya yote? Naongea na mtu ambaye unasema mimi ni mjane, wakati mume wangu aliaga dunia, najua kwamba hivi vitu vyote ni vyake, nimepokonywa vyote, nimebaki hivyo na niko na watoto. Una maswali mengi, ili hali unajua ndani mwako kwamba umeokoka. Unakumbuka kwenye Biblia kuna kisa kimoja ambapo mmoja alienda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, mme wangu, of course mtumishi alikuwa amemwendea, nabii amemwendea, na akasema mme wangu, wale ambao wanamdai deni wanakuja kuchukua watoto wangu, na unajua alikuwa anakutumikia kwa uaminifu. Napoangalia pale, yani anaongea kuhusu mume wake ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ameaga dunia na ameacha madeni, ambapo basi wale wadeni wanakuja kuchukua watoto. Ikabidi mtumishi wa Mungu asaidie, aingilie kati. Kwa hivyo ni mfano tulikuwa natoa pale kwenye Biblia upo. Niruhusu basi kwa kifupi tu tusome katika andiko hili pale ambapo tulisoma jana katika kitabu cha Ayubu sura ya 42. Niruhusu tuanzie pia mstari wa 10, lakini tutasonga mbele kidogo. Jana tulifika 12, kwa hivyo niruhusu tusonge kidogo. Narejelea tu pale ndio pate kwa yule ambaye anajiunga nasi leo aweze kupata hiyo hadithi vizuri, ama habari hapo vizuri jinsi ilivyo. Mstari wa 10, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafikize. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza Moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu, kila mmoja. Yani wanamtuza, wanampa kipande cha fedha, pete ya dhahabu, yani wanampa zawadi zawadi tu, wanamzawadi zawadi tu. Baada ya kukutana naye, baada ya kumtia moyo, kumwambia pole kwa yote. Na mstari wa 12, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 13,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Mstari wa 15, katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vya 4. Nimalizie tu kwa mstari wa 17 wa mwisho wa chapter hii ambao ni anasema, basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Naam. Nataka tuzingatie tu, tuangalie tu kisa hicho. Ayubu alipoteza, na hata ilikuwa ni kwa mpigo tu. Unasikia watoto wako wote wamekufa, unasikia oh, mifugo yako yote imepigwa na radi imekufa, unasikia oh, mali yako hivi na hivi, yani kila kitu ina twinkle kwa siku moja. Kwa siku moja vitu zake zote zikaisha, mpaka akafika mahali mpaka mke wake, yani baadaye anaona huyu ni good for nothing, yani vitu zake zinaweza potea hivi zote, na ndio bado anamtumikia huyu Mungu. Ai, huyu ananikatisia, si afe tu. Akamwambia peupe. Ili akuje kumwambia peupe, ni mara ngapi amefikiria kwa mawazo yake? Na kama ni mtu wa kuomba, ni mara ngapi ameomba hata huyu mtu si akufe tu apumzike. Anajifanya anamwombea apumzike, lakini amechoka naye. Ukisikia Ayubu alifika mahali anaenda kule jikoni kwa majivu, anajigwaragwara na kwa mfano tuseme tu anajigwaragwara na maize kwa buko peke yake, na ni mgonjwa. Inamaanisha kwamba hata mke wake alikuwa amechoka naye, akamwambia kaa huko jikoni, huwezi lala main house, kaa jikoni, kaa huko. Kwa hivyo si mtu ambaye watu wamechoka naye, alipoteza kila kitu. Sijui kama umepoteza kama vile Ayubu alivyopoteza, lakini kila mmoja kwa kiwango chake kuna labda hali ambayo umepoteza. Si usemi wote, labda wewe kwa kiwango chako, wewe ambao umepoteza kitu kikubwa zaidi, kinakuuma zaidi. Umepoteza mzazi wako, umepoteza yule ambaye ni mke ama mme wako, umepoteza mtoto wako, umepoteza mtu wa karibu nawe, umepoteza kazi ambayo umefanya kazi, umekuwa mwaminifu kwa kazi kwa muda mrefu, alafu umefutwa tu hivyo, umefutwa tu. Wakati COVID ilipoanza ukafutwa tu mpaka unasikia umepoteza. Lakini wacha nikwambie, Ayubu alipopoteza hivyo vyote haikuishia hapo. Ukisoma katika mstari ambao tulianza nao wa 10, Biblia inasema kwamba Mungu alafu Bwana naye akampa, sehemu ya pili, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mwanzo. Alimpa double. Double. Kwa hivyo kwa nini unapoteza kile ambacho umepoteza? Mbona wakati umejiuliza mbona? Ni kwa sababu Mungu, ndio shetani alikusudia iwe ni kwa ubaya, lakini Mungu amekusudia iwe ni kwa uzuri. Kivipi? Ili upate maradufu, ili upate zaidi ya. Naposoma pale mbele kidogo, mpendwa msikilizaji, Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 15, katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wa Ayubu. Yaani wale aliowapata sasa walikuwa warembo ajabu, walikuwa wazuri ajabu, mpaka Biblia ikikiri hivyo, ai, nakwambia inasema hawakuwepo. Kwa Kiingereza inasema, and in all the land were no women found so fair as the daughters of Job. Yaani hakuna mwanamke alikuwa ako sawa. Vijana sasa hivi wanasema msupu. Hawakuwa wasupu kama hawa Ayubu. Yaani wangeenda kwa contest wangeshinda mara moja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwapa quality daughters, quality children. Na yani aliona badala ya kuwapa watoto wengi double, akampa quality. Ni ombi langu kwamba Mungu anipe something that is quality kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, yani kitu ambacho kitatamanika na wote, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, iwe ni kazi, kazi nzuri, iwe ni gari, gari nzuri, iwe ni nyumba, nyumba nzuri, iwe yani kile kizuri, kitu kizuri Mungu akupe. Na kwa nini? Ni kwa sababu ulipoteza mwanzo ndio upate hivyo vitu vizuri.
Ni ombi langu kwamba Mungu asifike mahali akakupa mtoto ambaye atakuwa ni sumbua. Unafika mahali ni sumbua. Mungu asikupe mme ama mke ambaye ni sumbua, akupe yule mzuri. Kwa hivyo labda ulipoteza ule uchumba, uliharibika, ndio upate mzuri. Kwa hivyo usikate tamaa, usilie, usione kama umefika mwisho. Hapana. Ile biashara iliharibika, ikavunjika, ikasambaratika, kwa sababu Mungu anaenda kukupa biashara nzuri, si ya kusumbua. Gari yako iliharibika kwa nini? Kwa sababu kagari ambako kila asubuhi ilikuwa lazima kasukumwe, kapigwe jeki, kanasumbua sumbua kila wakati, kakikohoa kohoa. Kalikuwa kaharibike ndio pate nzuri. Kwa hivyo basi huenda unajilaumu, unajiuliza maswali, lakini ilifanyika na kusudi. God has a purpose and a reason for everything. Kwa hivyo basi napoangalia Mungu alipa watoto wazuri, aliapa wazuri kuliko wote, of course, akawapa biashara kwa mali ambayo alipoteza, akampa maradufu maradufu. Alafu unapoangalia pale, si kwamba alimpa tu na vikaisha hivyo. Nikisonga pale mbele kidogo, unapata kutambua pale kwamba katika mstari wa mwisho, kisha Ayubu 16, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140. Yani alizidi kuishi miaka nyingi baadaye. Na Biblia inasema kwamba akaona mpaka kizazi cha 4 chake. Kwa hivyo si kwamba eti watu walichelewa au alipoteza ndio akakuja late ndio hakuwa na muda nao. Alikaa nao wakapata watoto wajukuu, vitukuu na vilembwe. Yani aliona vizazi hivyo vyote vikipita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hachelewi, baraka zake hazijachelewa. Kwa hivyo wewe ambaye unafikiria oh nini na nini, usikate tamaa. Mungu anaenda kukupa, na si kwamba ulipoteza sijui kwa nini, lakini basi oh, unasema sijui kwa nini na nini. Hapana, Mungu aliruhusu, na kama aliruhusu ili akubariki zaidi, ili akuinue, ili akupe maradufu, ili akupe quality. Usikate tamaa. Naongea na mtu ambaye anasema Victor, nimepoteza vingi, oh, nimepoteza kazi, nimepoteza sijui niliacha kazi kwa sababu ya huduma, ndio hii huduma yenyewe imesambaratika. Usikate tamaa. God has a plan for you. God has a purpose for you. Kwa hivyo usikate tamaa. Yeye ana kusudi njema kwa ajili yako. Usikate tamaa. Ni kwenye Himizo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Usikate tamaa. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.